Bana, kumekuwa na maneno mengi sana katika mitandao ya kijamii kwa mashabiki wa vilabu vya Simba pamoja na Young Africans, na baadhi yao wamekuwa wakiujia juu uongozi wa vilabu vyao kuonekana kuwa wanapenda sana kuchukua wachezaji ambao ni wa bei che, nikimaanisha kuwa wa bei rahisi, na wengine wamekuwa wakiachwa na vilabu vyao kisha wao ndio wanakwenda kuwasajili. Sasa kupitia hiki ambacho ameweza kukiandika mtangazaji na mchambuzi wa Clouds FM Farahani Kiamu, kitaenda kukupa elimu kuhusiana na jambo hilo, kwa nini Young Africans pamoja na Simba Sports Club wanapenda sana kufanya jambo hilo. Na nukuu kile ambacho aliweza kukiandika Farahan: mashabiki sometimes watapiga kelele, kwa nini timu zinachukua wachezaji walioachwa, wachezaji waliomaliza mikataba, ama wachezaji ambao wametemwa sehemu, na wengine watenda mbali kuwa labda wanatoka ligi dhaifu ama hazina ushindani mkubwa, lakini shabiki huyo anasahau naye ana jukumu lake la msingi. Mashabiki wa Kariakoo, hizi timu zenu haziwezi kufanya mambo kama Mamelodi Sundowns wala Al Ahly kwa kuwa ninyi hamna sifa hizo. Mamelodi anamtaka kiungo mwingine mwenye thamani ya bilioni 6.2, ukijumlisha na Marco Allende aliyopo pale ni sawa na bilioni 12 ambazo ni bajeti za Simba na Yanga kwa msimu. Mwenzako kalipia usajili. Imagine kuingia kwenye soko la ushindani Afrika ni labda Simba na Yanga zimilikiwe na mtu binafsi kama Sundowns ama Mazembe, lakini kwa mfumo wa wanachama ni lazima uwe imara kama Al Ahly na Zamalek, ambapo hata hapa kwetu ni kama bado elimu haijafika vizuri, hatujaelewa na bado hatutaki kuelewa. GSM na Mo hawana cha kulaumiwa. Imagine suala la wanachama, Yanga waliochukua kadi na kulipia ada zao za wanachama, kwa taarifa nilizonazo hawafiki 25,000 nchi nzima. Jaribu tu kufikiria Al Ahly, mtoto mdogo analipa ada ya 105,000 kwa mwaka. Huyu unaenda kushindana naye vipi? Hapo Simba wangapi wana kadi za mashabiki? Matajiri wanabeba mzigo mkubwa, ni kama mashabiki wameziacha timu mgongoni mwao, wapo pembeni wanasubiri Kariakoo Giants waishi kama Giants wa Afrika. Hiyo ni ngumu. Bila shabiki kubadilika, basi timu zitaishia kugombania wachezaji wa ligi kuu, watapishana kubeba ligi kuu na watakuwa na vikosi vya pili ambavyo vitashindwa hata kubeba Mapinduzi Cup. Wachezaji wenye thamani wapo, ila pesa yote anatoa nani? Upande wa mashabiki na wanachama wana sapoti gani zaidi ya kusubiri vipaza sauti vya waandishi kuwakosoa matajiri mambo yasipoenda sawa? Yaani tununue pikipiki kutoka India alafu tuliite Mercedes Benz? Alama ya kuuliza. Mwisho wa kunukuu. Bana, hicho ndicho ambacho aliweza kukiandika Farahani Kiamu kuhusiana na kelele za mashabiki wa Young Africans pamoja na Simba Sports Club ya kuwa timu zao zinapenda sana kuchukua wachezaji wenye bei che au wengine ambao wamekuwa wameshatemwa katika vikosi vyao au wanakuwa hawapati nafasi katika timu ambazo wanacheza. So na mimi kufikia hapo natumai utakuwa umeweza kujifunza kitu kuhusiana na issue hiyo. Bana, Wolves Sports Media hii. Kwa taarifa nyingine zaidi za kimichezo basi mimi nikuombe usiache kusubscribe.